Adamu aliyetoka katika mavumbi, lakini pia ana pacha wake ambaye ni Adamu wa pili aliyetoka mbinguni. Tukija kwa Nuhu, kama ambavyo Nuhu aliinuliwa juu ya nchi, alituelekeza kwamba Yesu Kristo atainuliwa juu ya msalaba ili wote wavutwe kwake. Tukitoka kwa Nuhu tunakuja kwa Ibrahimu. Ibrahimu ambaye pia alikuwa ni kielelezo cha Yesu. Kama ambavyo Mungu alimuita kutoka katika nchi ya Ukaldayo aende katika nchi ambayo ataonyeshwa na Mungu, alituelekeza kwamba Yesu pia atatoka katika nchi yake mwenyewe kuja katika ulimwengu huu kuwafia wenye dhambi. Tukihama kutoka kwa Ibrahimu tunaenda kwa Isaka. Isaka pia alikuwa ni kielelezo cha Yesu. Kama ambavyo baba yake alikusudia kumtoa kama kafara, alituelekeza kwamba Baba yetu wa mbinguni atamtoa Bwana wetu Yesu Kristo kama kafara ili kuwa fidia kwa mwanadamu. Lakini pia tunapohama kutoka kwa Isaka tunakuja kwa Yakobo. Yakobo pia alikuwa ni mwakilishi wa Yesu. Tukitoka kwa Yakobo